Pokea nuru sasa, uko salama. Oh, haleluya. Mungu akutendee mema. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Amina mtumishi. Ashfo, ni muda sasa mke wako sijamuona.
Yaani kweli mke wangu alisafiri kidogo, na hata hivyo muda sio mrefu nimetoka kuongea naye ya kwamba jioni atarejea.
Basi sawa, ngoja nifuate nguo yangu kanishonee.
Hamna shida, wewe ilete, maana ndo vitu vyangu hivyo. Sawa, naishona wapi?
Utaibana tu kwa huko.
Ah, pembeni tu.
Eh.
Hamna sehemu nyingine?
Hapana.
Sawa.
Naomba unisamehe sana.
Hivi wizi umeona ni kazi ambayo inakufaa sana?
Ni shida tu zinanisumbua.
Oh, shida. Leo nitakuonyesha tabia ya wizi haifai kwa kila mtu.
Sirudii kabisa.
Pole sana Michael, changamoto ni jambo dogo sana. Alafu kingine, we ni mwanaume, unatakiwa ujikaze na upambane ili uendelee na kazi. Unasema uchawi? Uchawi ndio unakusababisha wewe uache kazi? Serious?
Lakini ushauri wa Vero naona unafaa, nitaendelea kupambana.
Asa nataka wajue unanipenda, niite baby.
Baby wangu.
Umefika?
Ah, nimefika make njaa imenikung'uta nikasema basi niende nyumbani hapa nikale.
Maskini leo nimechelewa kupika.
Sawa, sio mbaya lakini nimekuta unaimba nyimbo nzuri hapa, lakini sasa tunapaswa tuanze kuimba sasa vile vitu vyetu vya kwaya, si unajua?
Sawa, hamna shida.
Nataka nilipige neno, pige neno mpaka uwepo ushuke.
Sawa.
Mimi niko ndani.
Haya, sawa, na mimi nakuja sasa hivi.
Hai basi shoga yangu, jioni itakuja, wala usiwe na wasiwasi. Eh, sawa baadaye.
Sister, mambo?
Poa vipi?
Safi.
Mzima.
Nzima kabisa. Samahani lakini kuna ndugu yangu nilikuwa nawasiliana naye lakini imeishiwa salio. Naomba uniazime simu yako kama ina salio.
Tumia dakika chache tu.
Toa roki sasa. Hey, ndo niko hapa mtaa wana hapa sijui ni wapi hapa.
Wala habari. Lema.
Be.
Za shule.
Nzuri.
Sawa, hongera sana kwa sababu unajitahidi sana katika masomo yako.
Asante.
Najua utakuwa umechoka.
Basi unaweza ukaendelea tu na shughuli zako, sawa eh?
Hii haijaisha mpaka iishe.
We kaka, unaenda kuogelea wapi huko?
Kijana, kaa vizuri, kaa vizuri. Usiguse vitu vyangu, kaa vizuri. Haya, nakusikiliza.
Mganga, mimi hapa nahitaji msaada wako, nisaidie. Kazi yangu mimi ni kuiba. Mganga, naomba nisikamatwe na mtu awaye yote.
Wewe ni mwizi, sio?
Ndiyo mganga.
Sawa, sawa kabisa. Hapa umefika. Nakuhakikishia utakuwa ni mwizi grade 1. Sawa.
Sawa mganga.
Sasa basi, hawaye yote asikukamate, ufanikishe kila dili unalopiga. Uko tayari?
Niko tayari mganga.
Na kijana, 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 naona kama vile utashindwa masharti. Utaweza kweli we masharti?
Nitaweza mganga.
We utaweza kutoa roho ya mtu wewe? Na kuuliza, unaweza kutoa roho ya mtu?
Roho ya mtu
Yaani unataka msaada, lakini sijui kama utaweza. Nyoosha mikono yako yote miwili, nyoosha mikono mbele huku. Umeiona hiyo dawa?
nimeiona mganga.
Hiyo dawa inaenda bigende birudi, sawa? Hiyo dawa inaitwa birende birudi, unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa hiyo dawa unatakiwa uoge saa 9 usiku siku 7, na usioge bafuni. Hiyo dawa unatakiwa ukaoge makaburini saa 9 za usiku. Tunaelewana kijana?
Tunaelewana mganga.
Nimekuhakikishia utakuwa mwizi wa gredi ngapi?
Wani.
Ehe, sasa nenda na hiyo dawa kijana wangu. Nakuhakikishia kabisa, nenda na hiyo dawa, na ukipatia urudi hapa.
Nashukuru mganga.
Ufanyeje? Urudi hapa ulete sadaka.
Yaani mimi nampenda sana Mbosso. Hivi uliona alivyo perform Simba Day?
Shogangu hata mfikii Zuchu. Zuchu alipasha.
We, hata hawezi kumfikia Mbosso. Ule kaka anaweza, we acha.
Tuachane na hayo shogangu.
Kuna jipya?
Yapo mapya. Ya nini uende kwenu kae mwaka mzima?
Shoga, hata mwaka hujafika, hata mwezi tu wenyewe hamna.
Kaka wa watu ameteseka sana. Atoke kazini apike mwenyewe.
Ah, yameisha tu hayo. Si nimeshakuja mama mwenye nyumba, kwa shida zimeisha.
Sawa jirani, ngoja nikaandae chakula cha usiku.
Haya, hamna shida.
We ndo pumziko la moyo wangu.
Una uhakika?
Ndiyo, na nitahakikisha hakuna mtu atakaye kugusa. Nakupenda sana Walida.
Nakupenda pia.
Pia nitahakikisha usalama wako. Mimi ndo Michael aka Komando Jide.
Hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Oh, haleluya! Mimi Nipungue, wewe Mungu ongezeke. Oh Jesus, mimi nipungue, Mungu ongezeke. Mimi nipungue maishani mwangu uongezeke. Oh, wife, karibu.
Asante. Uko bize unasoma?
Nipo naandaa ibada kwa ajili ya baadaye, ibada ya jioni.
Vizuri. Vizuri.
Walda, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa nini unanisaliti?
Nimekusaliti?
Ndio.
Mbona mimi sijafanya hiyo kazi? Hebu funguka kwanza, acha kunifumba fumba maana sikuelewi.
Mke wangu Walda, nakupenda sana.
Najua.
Unajua? Nimekaa nimeonyeshwa maono makubwa sana juu yako. Na nimeona kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Kaniletee chumvi. Walda,
Abe.
una uhakika na hiki kitu ambacho unakikana hapa kuwa hujakifanya?
Na uhakika ndio.
Sawa. Leo utayaona maono kwa macho yako mwenyewe. Sawa sawa, kwamba watumishi wa Mungu hakuna mtu yeyote duniani anaweza akatuongopea. Inakushangaza eh? Walda, hivi vitu si vya aibu kabisa. Mimi nimekusamehe. Na imani kuna kitu utakuwa umejifunza.
Jirani, mimi natoka.
Mchana huu na mabegi mabegi haya mwanangu, kulikoni?
Yaani mama wewe acha tu. Yule mkuu mchawi.
Yule si mtumishi wa Mungu kabisa. Acha mwanangu kumsingizia mkwe wangu.
Mama, yule hana utumishi wowote. Yule mchawi tena mchawi haswa.
Siamini.
Kwani mama uniamini?
Yaani siamini kabisa mtu wa Mungu. Ingiza begi lako ndani.
Mbona tunamshana kwa makofi hivi vipi?
Tunamshana kwa makofi. Haya, nimefikaje hapa?
Kwani hapa si kwako?
Yaani nimelala nyumbani najikuta hapa unaniambia mimi hapa kwako.
Wewe unaendaje kwenu bila taarifa? Ulizani ni rahisi kunikimbia?
Wewe mbona mchawi hivyo? Mbona mchawi hivyo? Eh? Yaani mchawi hapo unajificha kwenye neno la Mungu unaonekana wewe mtumishi.
Alafu mimi leo nina tenda nyingi sana za kufanya, sawa? Tenda za watu nguo niwahi kuwashonea. Nijiandae kwanza nikawashonee nguo zao, watu waje waejee. Hapa ni kwako, huwezi kupakimbia hata iweje.
Yaani mchawi hapo unajificha kwenye neno la Mungu unaonekana wewe mtumishi.
Alafu mimi leo nina tenda nyingi sana za kufanya, sawa? Tenda za watu nguo niwahi kuwashonea. Nijiandae kwanza nikawashonee nguo zao, watu waje waejee. Hapa ni kwako, huwezi kupakimbia hata iweje. Kuna wakati unaweza pendwa usiamini mapenzi. Kuna wakati unaweza pendwa usiamini mupenzi. Kuna wakati nilishapenda kaliza mapenzi.
Hapa ndio kwa Chilato, karibu. Na kusikiliza mama, zungumza shida yako haraka haraka.
Mganga, mimi na shida. Mume wangu mimi ni mchawi. Nimejaribu kuachana naye ila kila nikienda nyumbani najikuta tu nimerudi huko. Niko naye. Kwa hiyo nataka unisaidie niachane naye kabisa, asinifuatilie.
Sawa. Hiyo ni kazi rahisi sana kwa watu kama sisi wa mwisho wa reli. Hapa ndio mwisho wa reli. Hapa umefika. Eba na mama, hii ni vita.